Mbingu itajitukuza kwako kwa viwango vya ajabu. Haleluya. Na kuna somo ambalo tulikuwa nalo tumeanza tokea Jumanne. Somo linasema nini? Somo linasema nini? Nafundisha kuhusu nini wiki hii? Hilda, nafundisha kuhusu nini? Irene, nafundisha kuhusu nini? Nimeposti. Kwa hiyo Christina utosema hujaona. Nimefundisha kuhusu nini? Haujaona? Haujaona? Mtakuwa mnaongopa bure. Mtakuwa mnaongopa bure. Tena mtaonekana ni waongo waliopitiliza. Haleluya.
Amen.
Mtakuwa ni waongo waliopitiliza. Mtakuwa ni waongo waliopitiliza. Ngoja nione. Ngoja nione. Nani haujaona hii posti kwenye group? Sio hile, hii hapa. Na ile ni hii hapa ambayo nimeiposti sijui lini, sijui jana, lakini hii hapa. Ina maana walifuta vitu vyote kwenye group. Unajua ile style ya kufuta kila kitu. Haleluya.
Amen.
Sababu saba ya mateso kwa mwanadamu. Na ni somo ambalo litakuwa baraka sana kwako. Waliokuwepo Jumanne tulikuwa tumeona sababu mbili na dawa ya kutoka kwenye hayo mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu chetu cha msingi ni Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo Yeremia sura yake ya 3 mstari wa 31 mpaka 33. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Amene. Yeremia, nakuja tena unasoma kitabu cha Yeremia sura yake 29 mstari wa 11. Yeremia 29:11. Biblia inasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zote za mwisho. Amen. Haleluya.
Amen.
Nikasema Jumanne kwamba ndani ya moyo wa Mungu mna mawazo mema, mna mawazo mema. Mawazo ambayo Mungu anatuwazia ni mawazo ya baraka, ni mawazo ya kutuona tukistawi, ni mawazo ya kutuona tukifaulu, ni mawazo ya kutuona tukiendelea, ni mawazo ya kutuona sisi ni matajiri. Sasa ni nini ndio inachofanya mpaka tushindwe kupokea au kuyaishi yale mawazo ambayo Mungu anatuwazia? Kama Mungu ni Baba, na Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Ina maana sisi ni wana wa Mungu. Sasa na kama ni wana wa Mungu, Kwa nini mawazo ya Mungu hatuyaishi? Mtoto akiwa mtoto anaishi mapenzi ya baba yake, kama yule alivyo, anaishi kutokana na kile anachokitaka mama yake. Akitaka mpe pipi, anampa pipi. Akitaka ampe bigiji, anampa bigiji. Akitaka amvalishe nguo fulani, anamvisha. Haleluya.
Amen.
Yaani mtoto anaishi vile ambavyo mama au baba anataka. Na sasa kama sisi ni wana wa Mungu, kama sisi ni watoto wa Mungu, kama sisi ni watu ambao tunamcha Kristo, kwa nini mawazo ya Mungu hatuyaishi? Nini ndo sababu? Nini ndo inapelekea mpaka tusiyaishi mapenzi ya Mungu? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nikasema kuna sababu ambazo zimepelekea tushindwe kuyaishi mapenzi ya Mungu. Kuna vitu ambavyo vinafanya tushindwe kuishi mapenzi ya Mungu. Kuna nguvu ambayo inasababisha tushindwe kuishi mapenzi ya Mungu. Yaani pale ambapo Mungu anapoachia jambo, kuna uwezo fulani na wenyewe umeachiliwa ili kutufanya sisi tusiaishi mapenzi ya Mungu. Ndio unamkuta mtu anasema, jamani, mbona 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 ni bora ya jana kuliko leo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nataka nianze nikasema sababu ya kwanza ni nini? Sababu ya kwanza inayosababisha matatizo au mateso kwa mwanadamu ni nini? Hiyo ni ya pili. Sababu ya kwanza inayosababisha mateso kwa mwanadamu, the first sababu ya kwanza kabisa ambayo yenyewe ndio inayosababisha. Haleluya. Ukiwa unakosa ibada, jitahidi uwe unafuatilia kwenye mitandao ili uwe unapokea kile ambacho ulikosa. Sawa Christine? Kwa kwa ya mahubiri tayari hapo YouTube. Sema sijairusha Facebook, nimerusha YouTube. Au mpaka niwarushie link ndo mnaangalia, nisambaze link. Uwaga una share link lakini. Mbona sionagi viewers? Ku YouTube mbona sionagi? Haleluya. Unaacha comment kabisa ili nione kwamba umecomment. Niliona comment yako moja. Niliona, si ndio? Niliona. Kuonyesha kwamba kweli umeona. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sababu ya kwanza ni shetani, sema shetani. Sasa shetani nilisema kabla hajaitwa shetani aliitwa nani? Lucifer maana yake nini? Ai. Bora hata yeye anajibu, japo sio jibu sahihi, lakini amejibu. Haleluya. Kitu kinachoruka ndo Lucifer. Nikasema Lucifer maana yake nini? Lucifer maana yake anayechukua mwanga. Sema anayechukua mwanga. Sema anayechukua mwanga ndo anaitwa nani? Lucifer maana yake anayechukua mwanga. Baada ya kuitwa Lucifer akabadilishwa jina akawa anaitwa Shetani. Shetani maana yake nini? Anayeongoza shughuli za uharibifu. Haleluya.